Bana, Ray C alipakia video clip ya mtoto wake, na baada ya kupakia hiyo video clip mafans walidondoka na comments nyingi sana kwa kumtaka Ray C aweze kutubainishia na kutuwekea wazi kuhusiana na mtoto wake, lakini pia masuala ya baba, yani amweke wazi, amreveal. Na ni kitu ambacho star huyu Ray C, star ambaye amebaki kuwa na ustaa wake mkongwe huyu, mpaka leo hii hajataka kabisa kureveal wala kuweka wazi kwamba baba labda ni nani na vitu vingine vingi hajaviweka wazi kabisa kabisa. Ray C tunafahamu kabisa mwezi wa pili aliitwa mama, na akasema yeye ni Mama Sharuk, unaona ambako mtoto wake huyo hajasema kwamba amemzaa na nani na ni mwanaume wa wapi na vitu vingine kama vile, lakini amekuwa akiposti sana kuhusiana na wanawake wanaopitia changamoto za uzazi na akawashauri like amini ya kuwa Mungu yu hai. Na pia Wema Sepetu akajaga aka comment naye aka respond kwa Wema Sepetu. Sasa Ray C alivyoposti hiyo clip ya video ya mtoto wake, watu wamekuja wakaanza kumuuliza maswali, ambako kwa mara ya kwanza amefunguka na kueleza na kuweka wazi uhalisia wa mambo yake yote, especially katika kwa nini hakujifunguaga mapema akaja akawa late katika kujifungua. Alichokizungumza Ray C ni hiki hapa ambacho ukifahamu. Ray C amefunguka kwamba ni kweli hata naye alipitia matatizo ya uzazi, na akasema maneno yote na viapo vyote nilivyoapa kule leba na vifuta kwa jina la baba, I love my baby, ndo akamalizia hivyo. Sasa sijui nini hicho ambacho alikiapa na alisema nini. So watu wakaja wengi sana wakamcomment. Kuna fans moja akamwambia, tuambie uliapa hutorudi tena? Ray C akamjibu akamwambia, ah bwana we viapo vya ajabu ajabu tu na hicho pia kilikuwepo. Okay, sasa alivyoishia hapo wakaja wengi sana wakashuka. Mwingine akasema pole, hivyo viapo huwa vinasahaulika ghafla, ukiona sura ya mtoto tu unatamani mwingine hapo hapo. Ray C akaweka vimoji vya kucheka. Mtu akamwambia sasa wape connection wenzio wanaosota kutafuta watoto basi, maana watoto ndio furaha ya kila mtu katika hii dunia. Naomba uanze na Wema Sepetu, Mwasiti, Lady Jaydee, Lulu Diva na wengineo wengi, kwa sababu tunajua wana hamu na watoto ila wanajifanya wako busy na maisha. Alichokuja kukijibu Ray C, alimwekea tu vimoji vya kushukuru kwa huo ushauri, lakini ndio akarudia kwa kumwandikia kwamba ndio maana niliandika kwa wanawake wote wanaopitia changamoto ya uzazi kwa namna yoyote, wamwamini Mungu kwamba Mungu yupo. So Ray C amalizie hivyo. Kwa hiyo hapa anachomaanisha Ray C ni kwamba licha ya kwamba huyo fans amemshauri kwamba awasaidie wenzake, mfano kina Wema, kina Jide, kina Lulu Diva, kina Mwasiti, ipo sababu, na Ray C ameshauri tu kwamba wamwamini Mungu. Yeye ameamini kabisa kwamba ni Mungu ndiye ambaye amempa hiyo faraja na akampa huyo mtoto, na Mungu ndiye ambaye atamkuzia huyo mtoto na kumlinda. Ndicho ambacho amekimaanisha hapo kwamba yes, ni kweli anatamani awape ushauri, hata alimpa Wema ushauri, lakini ukweli ni kwamba Ray C mwenyewe hamna chochote alichokitumia. Ina maana itakuwa alimtegemea tu Mwenyezi Mungu na Mungu akamhurumia kweli akampa mtoto. Na by the way, kuna comments kibao watu walishusha huku, zingine zinamhusu Ray C mwenyewe, zingine zinawahusu kina Wema Sepetu. By the way, kuna mtu hapa alimuuliza akamwambia, Mungu atusamee tu, maana huwa vile viapo tunaviapa tu, ila kiukweli hatujui tu huwa tunakisema ni kitu gani. Anasema mimi nimejikuta nacheka kwa sauti jamani. Okay, anyway, mimi natamani Wema apate mtoto kama ulivyopata. Ila katika kitu ambacho watu hawaelewi ni kwamba Ray C na Wema Sepetu si kwamba wamelingana. Ray C ni mkubwa kidogo kwa Wema Sepetu, wana distance ya age sana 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 sana. Na kwa sababu tayari Ray C na Wema Sepetu wana distance ya age, mi naamini pia Ray C pamoja na Wema Sepetu ni watu ambao hata katika chemistry yao naamini watakuwa wana chemistry pia nzuri nzuri sana. Anyway, tutajionea mambo mengi sana, lakini Ray C kwa mara ya kwanza amefunguka, na hii ni baada ya kupakia posti ya video ya mtoto wake, na ndiko mafansi ya wakaja wakabubujika Na maswali yao kibao wa Tanzania wananzengo wakaanza kumuuliza, lakini wengi walimpa congratulation, lakini na wengine wengi wakawa wanamlaumu like wenzie walichezea vizazi vyao, wenzie walijitumia ndivyo sivyo. Yani kila mtu amekuja na comment yake. Kuna watu ambao wamekuja wakawa kama wanawaganda wenzao kwamba wenzao pia wanatafuta watoto hawapati, ila kwa sababu hawapati basi wanaweka kauzu, wanajidai like they are busy, wako busy sana na maisha, lakini deep down ukweli ni kwamba wameshindwa kupata watoto. So Ray C, hiyo ndio busara ambayo mimi nasema ni busara, kwa sababu alitumia busara katika kumjibu huyo fans, kwa sababu angemjibu kwa namna yoyote ile ambayo alikuwa ana feel, lakini at the end of the day amejikuta anamjibu vizuri, lakini amemjibu hivyo kwa sababu amemtetea Wema kwa mara nyingine. Pia amemtetea sana Wema kwamba si kweli kwamba Wema alichezea kizazi wala si kwamba atakosa mtoto, no. Amemtetea kwa kuonyesha kwamba Wema Sepetu anaweza akatafuta mtoto na akampata mtoto tena mzuri tu na maisha yakaendelea. So far so good. Ndio nikasema na mimi ngoja nije ni share na nyie hii story, maana ni popping story, ni story ambayo kwa sasa hivi inasambaa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na watu wanaizungumzia sana hii posti. Watu wanamfuatilia Ray C vizuri wataelewa ninazungumza nini, kwamba kwa mara ya kwanza Ray C amekaa upande wa Wema Sepetu kwa kumtetea kwa ajili ya wananzengo na Watanzania ambao wamemjia juu Ray C na kumwambia amsaidie na mwenzie aweze kupata mtoto, kwa sababu anatafuta mtoto muda mrefu na ni shauku ya Wema Sepetu kupata mtoto. Lakini pia akawahusisha na kina Jide, akamhusisha Mwasiti, lakini pia tukaona amemhusisha mpaka Lulu Diva na wengine wengi ambao wanajitahidi kutafuta watoto lakini imeshindikana. So Ray C ameamua kuwatetea, lakini especially amebase upande wa Wema kwanza, na sio mara ya kwanza. Kama mna kumbukumbu nzuri mtakumbuka Ray C alishawahi pia hivi hivi kumtetea Wema Sepetu, tena kipindi tu amejifungua, maana watu walionyesha shauku sana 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 sana. Walivyoonyesha shauku sasa ndo tuliona kabisa kwamba pale alichokifanya Ray C akamtetea Wema Sepetu kwamba like it's time to, yani masuala ya muda na vitu vingine kama vile hivyo. Tunajifunza mengi na tunaona Ray C anakuwa mfano wa kuigwa, anakuwa ni star fulani hivi ambaye kila anachokifanya kiukweli kila mtu anatamani like aige tu, maana ni ngumu eh? Yes, ni ngumu kukuta star kama Ray C, especially mtu kama Ray C kumtetea Wema Sepetu, na wakati unakuta wala hawanaga hizo sana, ni zile tu comment alafu mtu anapita na vitu vingine kama vile. Naamini anaweza akamsaidia pia vile vile, naye pia akaitwa mama kesho na kesho kutwa. Subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia turn on notification.